Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi nchini NACTVET limetangaza matokeo ya awamu ya kwanza ya udahili kwa kozi za afya na sayansi shirikishi kupitia mfumo wa udahili wa pamoja kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Akitangaza matokeo hayo, mkurugenzi wa udahili, utahini na utunuku Dr. Marcelona Baitilwake amesema jumla ya waombaji 16,646 wamechaguliwa kujiunga na vyuo 221 vinavyotoa programu za afya nchini.
Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET linautangazia umma matokeo ya uchaguzi wa awamu ya kwanza kwa walioomba kujiunga na programu za afya na sayansi shirikishi kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Jumla ya waombaji 24,629 waliwasilisha maombi yao kupitia mfumo wa udahili wa pamoja unaojulikana kama CAS, yaani Central Admission System. Waombaji 23,503 walikamilisha maombi yao kwa kuchagua vyuo na programu walizozipenda. Waombaji 21,661 walikuwa na sifa kwenye programu walizoomba na waombaji 1,842 hawakuwa na sifa kwenye programu walizoomba. Jumla ya waombaji 16,646 wamechaguliwa kujiunga kwenye vyuo 221 vinavyotoa programu mbalimbali za afya na sayansi shirikishi, ambapo wanawake ni 8,821 sawasawa na asilimia 53 na wanaume ni 7,825 sawasawa na asilimia 47.
Kwa upande wake, meneja kutoka katika kitengo cha utahini na utunuku Bwana Twaha Twaha amewashauri wahitimu wa kidato cha 4 na 6 wenye lengo la kusoma kozi za afya wanatakiwa kutuma maombi ya kujiunga na kozi hizo kabla ya tarehe 28 Agasti mwaka huu.
Ushauri wetu kama baraza, na kutokana na kikao chetu cha jana, tunawashauri wale ambao wanataka kujiunga na kozi za afya, ambapo ni wahitimu wa kidato cha 4 au wahitimu wa kidato cha 5, lakini amini kidato cha 6, lakini anawiwa kwamba anapenda kusoma kozi za afya, anatakiwa ahakikishe kwamba amefanya maombi yake kabla ya tarehe 28 ya mwezi wa 9 2024, kwa sababu baada ya hapo hapata kuwepo tena nafasi nyingine yoyote ya mtu wa kutaka kujiunga na kozi za afya. Hata kama chuo kitakuwa bado kina nafasi, lakini nafasi hiyo haitokuwepo kwa sababu tayari dirisha la kutuma maombi litakuwa tayari limeweza kufungwa. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wale ambao wana nia ya kuomba wahakikishe kwamba wamefanya hivyo ndani ya muda. Tunayo madirisha kila baada ya muda, kama tulivyosema, tutakuwa tunatoa majibu kwamba hawa tayari, ambaye bado anaweza kujiona kwamba mimi bado, kwa hiyo wanaweza kuendelea kufanya maombi. Ni muhimu sana kwa sababu tunafanya hivi na tunatoa taarifa hii hata wale ambao wameomba, na mtu anaweza akasema kwa sababu masomo yataanza mwezi wa 10, anasubiri mpaka mwezi wa 10 kuja kuangalia matokeo. No, ni vizuri kwamba aangalie matokeo yake kwa sasa, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wameomba katika baadhi ya vyuo. Kuna baadhi ya vyuo maombi yameenda mpaka 1760 na kitu kwenye program moja, na chuo kinakuwa na nafasi za kudahili wanafunzi nafasi 50. Kwa hiyo utaona kwamba kuna ushindani mkubwa hapa. Sasa na ndio uzuri wa mfumo wa udahili wa pamoja, kwa sababu umeomba huna hakika kwamba utaweza kupata. Sasa ukitoa unaweza kujua kwamba pamoja na kwamba nilikuwa na sifa, lakini kutokana na ushindani uliokuwepo sikuweza kupata nafasi. Sasa unaweza kupata nafasi ya kuweza kufanya maombi katika program katika vyuo ambavyo bado vinakuwa na nafasi.
Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi Juni, dirisha la awamu ya pili la maombi kwa ajili ya udahili wa pamoja wa kozi za afya limefunguliwa rasmi na litafungwa tarehe 10 Julai mwaka huu. Mimi ni Ramadhani Fupi, Mlimani TV, elimu kwanza.